Ya president nyinyi ulichagua Kikuyu na Wakale, anasema hataki second time, second time term hataki.
Let me tell you, I'm very clear in my mind. I was not elected to look for a second term. I was elected to get the country out of the mess.
Anasema yeye anakula ya misho, anabeba ya misho mpaka hiyo second term nyinyi unaongea juu yake, yeye hataki.
I was elected to create jobs. I was elected to implement universal health coverage that has been on our cards forever.
Na ni ukweli Ruto kula kabisa, kwa sababu second term huwezi pata.
I intend to do precisely that. Many people, including my friends who are religious leaders, they have told me, "Oh, you see,
Wale gani wanakuchagua utaenda round 2 ili wafanyie kazi. Hii moja ndio sema waambia, mimi sikuchagua niende second term, mimi nilichagua niongoze watu, naongoza.
even though you said this, you must not do it. You know, that is what even the opposition is, they wrote in their manifesto, the housing, but now when it comes to implementation, they don't want to do it because they want us to continue the same thing, to lie to the people, to lie to the people.
Unaongoza vizuri sana. Wapende kukurudisha, wakae kutukurudisha. Wewe kula Ruto, usiogope. Manga kumanga, kula kukula.
We are going to do this when you don't mean it.
Second term ya nini?
We are going to do this
Second term ya nini?
Mr.
when you don't mean it.
President,
For the first time,
Swali ni hayo.
yes.
I meant everything that I wrote in that manifesto.
Second term ya nini? Wewe kula kulingana na uwezo wako,
And
All right.
kula kulingana na mdomo wako, kula kulingana na tumbo yako, kula kulingana na mfuko wako, kula.
I have every intention to make sure that I implement it because I know finally the people of Kenya will know that I did the right thing and they will reward me accordingly.
Hii ndio sasa wakuwe na lesson next time, wasifanye ufala kama hizi.
Sam, maybe just the question that still remains.
Ndio hiyo kula kabisa. Hebu msikizeni, sababu tukiwaambia watu wachaguliwe watu kwa njia ya kazi, hawachagui watu kwa njia ya kazi. Wanachagua watu kulingana na kabila yao, wanachagua watu kulingana na pesa wanatoa, wanachagua watu kulingana na wakora ambao wanafanya, wanachagua watu kulingana na uwizi wanafanya. Hiyo ndio Kenya wanachagua watu. So hii Ruto wacha afanye kazi bila inatakikana, wacha afanye kazi ambayo nyinyi mlimchagua. Kwa sababu gani? Ujinga yenu ndio hii. Mungu hawezi pea nyinyi kiongozi malaika na nyinyi shetani. Anakupea shetani kama nyinyi ili waongoze nyinyi, wanapea uwizi kama nyinyi ili waibie, wanawapea mkora kama nyinyi ili wafanyie magendo, inawapea muongo kama nyinyi ili wadanganya. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu anakupea kiongozi kama vile wananchi wake wanakaa. Hii ndio kiongozi tumepewa kulingana na tabia yetu wa Kenya. Sisi wa Kenya ni waizi, sisi wa Kenya ni wakora, sisi wa Kenya ni waongo, sisi wa Kenya ni kila kitu tunafanya. Msikizeni, msikie bila naongea. Msikizeni Ruto yenyu, msikie bila naongea.
Let me tell you, I am very clear in my mind. I was not elected to look for a second term. I was elected to get the country out of the mess. I was elected to create jobs. I was elected to implement universal health coverage that has been on our cards forever. I intend to do precisely that. Many people, including my friends who are religious leaders, they have told me, "Oh, you see, even though you said this, you must not do it. You know, that is what even the opposition is, they wrote in their manifesto, the housing, but now when it comes to implementation, they don't want to do it because they want us to continue the same thing, to lie to the people, to lie to the people. We are going to do this when you don't mean it. We're going to do this when you don't mean it.
Mr. President, yes.
For the first time, I meant everything that I wrote in that manifesto. And I have every intention to make sure that I implement it because I know finally the people of Kenya will know that I did the right thing and they will reward me accordingly.
All right.
Sam, maybe just the question that still remains.
No, hold off, just a moment, yeah?